Baraka za Mungu wafuata wale watu ambao midomo yao ina breki.
Amen.
Mungu huwa anambariki mtu ambaye anaweza kuzuia breki mdomo wake.
Amen.
Kuna watu wengi wamepoteza mafanikio ni kuwa wepesi kutamka baraka zao.
Ndio. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Yule unayemwamini na kumwambia mambo yako pengine ni mchawi.
Amen.
Kesho anakuharibia.
Amen.
Watu wengi wamefilisika ni kwa sababu ya kuwa wepesi kutamka baraka zao kwa watu.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Akienda mahali akiomba mtaji, akiahidiwa njoo chukue Jumanne bwana. Hey, akitoka hapo anaanza, shosti, mimi mwenzako tayari Mungu ametenda.
Amen.
Naye anaanza kupeleza ametenda nini? Ah, tayari unamwona yule mjomba wangu Paulo, nilimwomba mtaji ameniambia niende Jumanne.
Amen.
Unakuta anambia, Mungu sawa, heri yako wewe. Kumbe ndani ya moyo amekunja moyo. Ukienda anaenda kufuta lile dili, unashangaa unampigia mjomba wako apokee simu.
Amen.
Unasema mjomba wangu kanidanganya. Sio kakudanganya, ni wewe umeshindwa kulinda muujiza wako kwa kunyamaza kimya.
Amen.
Angalia hata watu wanaojenga sheli, sema amina.
Amina.
Akianza ujenzi wa sheli hapa, anafunika mabati kuficha watu wasijue kinachoendelea pale.
Amen.
Ulijiulizaga nini?
Amen.
Macho ya watu yana asili ya wivu.
Amen.
Macho ya watu yana asili ya roho mbaya.
Amen.
Macho ya watu yana asili ya roho ya uharibifu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mtu akiangalia, huyu anajenga gorofa, anakuja kukuharibia pale.
Amen.
Ndio maana wanaotambua kitu hiki anaenda kununua mabati anaficha. Unaona hivi hapa kuna nini hapa? Mbona hatuoni ndani kuna nini? Kumbe mwenzako anajenga gorofa. Unakuja kushtukia limefika hapa. He, unatamka kumbe ni gorofa.
Amen.
Muda wa kwenda kuloga umeshachelewa.
Amen.
Mwenzako anamaliza.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Unaposhangaa amezungusha yale mabati. Unajiuliza hapa pana nini? Ah, labda itakuwa unachimba kisima, kumbe mwenzako anajenga sheli. Unakuja kushtuka, he, kumbe ni sheli bwana, mpaka uloge mwenzako ashamaliza.
Amen.
Watu wengi wanapoteza baraka ni midomo yao kwa mepesi kutangaza baraka zao.
Amina.
Hiki kitu kilimkuta Yusufu. Kasome kitabu cha Mwanzo 37 na kuendelea. Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwisho. Sema amina.
Amina.
Ni mtoto wa Yakobo wa mwisho.
Amen.
Jamaa alikuwa ana neema ya Mungu kubwa sana. Akampa nafasi ya uongozi. Sema tena amina.
Amina.
Siku moja amelala akaota wako porini wanachuma miganda. Afu ghafla mganda wake ukaruka kwa sema pale ya wenzake yote kamuinamia. Tukaamka asubuhi kalivologwa. Jamani, njoo niwaambieni, nina ndoto hapa, nimeota wote mmeniinamia. Ndugu zake, maandiko yanasema ndugu zake wakaanza kumchukia.
Amen.
Akalala tena akaota nyota 11 na jua na mwezi vyote vinamuinamia. Akaenda kumwambia baba yake, baba nimeota nyota 11 na jua na mwezi vimeniinamia.
Amen.
Maandiko yanasema ndugu zake pale pale wakaanza kupanga mpango wa kumuua.
Amen.
Wanamuua nini? Hawataki aje awe mkubwa wamuinamie.
Amen.
Inaweza kuwa Mungu amekubariki sana wewe, lakini baraka hazifiki kwa sababu unazitangaza mapema.
Amen.
Ukiahidiwa biashara, funga mdomo kwanza.
Amina.
Ikianza ndio tangaza nashukuru Mungu.
Amen.
Kuna binti aliyerogwa akitongozwa tu. Sister, hivi jimbo liko wazi? Hapana. Jimbo halina mwekezaji. Haya bwana, naomba namba ya simu. Akitoka hapo anaenda kupost. Mna macho lakini hamuoni. Kusoma hamjui, hata picha hamjui kuona. Ndio analiposti limbavu lake pale. Limekaa limejaza kama vile nini, kama lina minyoo kichwani. Alafu anaweka pale. Mashosi anakuja, bwana vipi hapo? Hey, mwenzenu chama cha mabachela na karibia kutoka.
Amen.
Kumbe huyo uliyemposti ndio shosti yako, na yeye alikuwa anamtaka huyo huyo.
Amen. Amen.
Shosti yeye hataki ile limbavu. Wamama wengi ndoa zinaharibika ni kwa sababu gani? Akiamka asubuhi anaenda kumwambia mama mwenzake, hey, mwenzako mume wangu ananibeba, ananifanya fanya hivi, ananipeleka nikaoge.
Amen. Amen.
Wakati huo yeye jana usiku mume wake alikuwa anampiga makwenza kichwa. Kwa nini usikii? Kwa nini usikii? Kwa nini usikii? Alafu anamwambia unabeba unaenda kuogeshwa. Yeye hapendi.
Ameniletea pochi, ndio hii hapa pochi, wakati mwenzake ameletewa makofi. Wewe umepika vibaya.
Amen.
Kifuatacho nini? Anaanza kukutamkia mabaya. Unashangaa kesho mume aliyekuwa ukija na kusema wow my dear mwa, ukija akija, hebu nipishe, ananipigia makelele, mimi nimechoka.
Amen.
Ndio maana maandiko alisema mwanamke mpumbavu.
Leo.
Mimi sijamalizia. Sema tena amina.
Amina.
Mtoto wake akifaulu shule mwaka huu anatangaza mtaa mzima, hey, nashukuru mwanangu. Unamwona yule mwanangu Happy, yule mwanangu yule mwenye komwe amekuwa wa kwanza bwana shuleni. Mwanao na alafu sasa anayemwambia mwanae amekuwa wa mwisho.
Amen.
Kwa mwanae atasikia, leo koko vipi? Wangu sijapata bado matokeo. Kumbe amepata matokeo, amekuwa wa mwisho.
Amen.
Akienda analinga na mwanae, sawa. Unashangaa kaepi kakifika form 1 kakisoma vitu vinaingilia huku vinatokea huku, kakija ndo kanaweka nyimbo kanacheza visingeni tu pale, hamna tena kusoma.
Amen.
Kumbe wamekatwisti tayari.
Amen.
Mnaponza watoto wenu nyewe wenyewe, mnaponza watoto wenu nyewe wenyewe.
Amina. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Mwingine binti aliyeroga, mimi nako namshukuru Mungu, mume wangu ananiachaga 20,000 kila siku. Anayeachiwa 20,000 unayemhadisia ameachiwa 3,000 ama 5,000, alafu wewe umeachiwa 20,000.
Amina.
Akwambie nini? Nani aliyewaroga?
Amen.
Mwangalie mama, mwambie mwangalie.
Mwangalie.
Mbona tu vizuri, mwambie mama, umeharibu vingapi vya kwako?
Umeharibu vingapi mama?
Jifunze kuwa na siri. Jifunze kuwa na nini?
Nasiri.
Ndio maana hata maandiko yanasema wakati wana wa Israeli wamefika mahali kuna mpaka, walipoanza kulia, Mungu alimwambia Musa, kwa nini nililia mimi? Hao Wamisri mnaowaona mtawaona tena, kwa maana Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza.
Kimya.
Nisikilize, katika vita yule mtu anayenyamazaga ndio huwa anashinda.
Amina.
Katika vita yule mtu anayenyamaza ndio huwa anashinda.
Amen.
Narudia tena unisikilize. Katika vita yule mtu anayenyamaza ndio huwa anashinda.
Leo. Amina.
Ule muda anaponyamaza anapanga mbinu namna gani ya kukufyatua.
Amen.
Wewe angalia ugomvi kati ya mtu mkime na mwongaji. Nitamnyosha mimi, nitamnyosha atanitambua. Yaani mimi amenizoea, twende tu lingoni, afu akifika kipigo ngumi moja amelala chini.
Amen. Amen.
Jifunze sana kuwa mpole wa kutokutumia mdomo.
Amina.
Usije ukaruhusu vita ya maneno ikaharibu muonekano wako.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Nyota ukaa hapa. Sema amina.
Amen.
Uso, moyo ukijikunja, na uso una asili ya kutoa kilicho ndani ya moyo.
Amen.
Mtu anayejua psychology, nikimwangalia mzee Maganga hivi, najua ndani ya moyo wake ana mawazo. Kwa sababu gani? Uso wake unakuwa umejikunja, alafu staili yake sio ile. Lakini mtu aliyechangamka ukimwona, hata kama hajapaka mafuta anang'aa.
Amen.
Kuna kuzeeka na kuchakaa. Wewe kimekukuta kipi? Hujazeeka, hilo umenini? Sijasema mimi, ni wewe mwenyewe umesema, usije ukaniingiza kwenye kesi.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Maana kuna mtu anaanza kutafuta hapa, hamna jiwe la ziada hapa. Amesema mimi nimechakaa. Ah, sijasema. Wewe ndio uliyesema kama umechakaa.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Watanzania, jifunzeni kuto kumwamini ndugu.
Amen.
Jifunze kuto kumwamini mwanadamu.
Amen.
Hakuna mwanadamu anayependa mwingine afanikiwe afu yabaki pale pale.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.